Kwingineko, watahiniwa wanne hawataruhusiwa kuendelea na mtihani wa KCSE baada ya kuhusishwa na udanganyifu wa mtihani huo. Waziri wa Elimu Amina Mohamed ametangaza haya akisema kuwa operesheni ya kuwanasa wenye lengo la kushiriki udanganyifu litaendelea. Naye mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia anasema walimu watakaopatikana kujihusisha na visa vya wizi wa mitihani watasimamishwa au kufutwa kazi.
These four and any other that attempt to do this will be barred from sitting the KCSE for the remaining papers, which is actually for the remaining part of this week and next week. Any other candidate who attempts to engage in similar offenses will face the same fate, and therefore I am appealing to them, I'm urging them not to do that. Based on the lessons that we learned from week one, I'm asking schools and the center managers to be more vigilant in enforcing examination rules.
In the past, as you already know, we have even dismissed some and deregistered some.